Na kinasema chuo, alipogusa tu upinde wa vazi lake, damu ikakauka kwa imani yake.
And the Bible says, when she touched the hem of the garment, then the blood ceased. By her faith.
Bwana Yesu akamwambia,
And the Lord Jesus told her, daughter,
mama, imani yako imekuponya.
your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
Thy faith has made you whole.
Imani yako imekuponya.
Thy faith has made you whole.
Imani yako imekuponya.
Thy faith has made you whole.
Imani yako imekuponya.
Thy faith has made you well.
Wewe imani yako ndio inaweza kukuponya wewe.
Your faith will heal you.
Si pastor.
Not the pastor.
Wewe imani yako wewe unaamini nini?
Your own faith. Your own faith. Your own faith.
Wewe. You.
Your own faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini waona umerogwa.
But you feel you're bewitched.
Waona nilizaliwa nchi masikini.
You feel that you're born in a very poor country.
Nitakuwaje tajiri? Nitafanikiwaje?
How will I be prosperous?
Ndio kuona kwako.
That's what you see.
Wewe unaona nini?
What do you see?
Pastor yeye ana imani. Mimi imani ninayo yangu.
I have my own faith that heals me till tomorrow.
Inaniponya mpaka kesho. Na imeniwezesha kulea wanangu tangu kuzaliwa bila mzizi wowote au bila kidonge chochote.
And it has enabled me to upbring my kids since they were born without any herb or any kind of drug.
Nimewalea kwa imani mpaka wakafikia kuoa mwaka juzi.
I have brought them up in faith until they married off. Just the other year, by faith, my own faith, I believe Jesus says he'll save one with his home.
Kwa imani yangu mimi niliamini Yesu anasema ataokoa mtu na nyumba yake. Nikaamini hivyo.
I believe that.
Wakazaliwa kwa imani na nikawalea kwa imani.
And they were born in faith, and I brought them up in faith.
Nikaamini Mungu wa baba missionary
And I believe the God of our founder father
na Kristo Yesu Bwana wetu.
and Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi Joshua?
Where is Joshua?
Huyu.
You see him?
Tangu mimba,
Since he was conceived,
tangu kutumbwa mimba hata kuzaliwa mpaka kufikia hapa alipo.
even being born, until he's got to where he is.
Unajua kidonge?
Do you know any kind of drug or herb?
Ulidungwa sindano siku moja?
Were you injected at any moment?
Sijakatazwa na mtu.
And he's not stopped by anybody.
Leo ni chaguo lake sasa.
Today it's his choice.
Ameoa, atazaa, watoto wako njiani, maamuzi yake yeye ataleaje nyumba yake.
He is married, and he'll conceive and get kids, and children are on their way coming. It's by his own choice.
Mimi nimemaliza kazi.
I'm done with my work.
Afya hii haina kidonge, haina mzizi, ni Mungu wa baba missionary kwa imani.
This health has no herb or any drug. It's the God of missionary by faith.
James yuko wapi?
Where is James?
Alafu unaambie Mungu hawezi.
Then you say God is unable.
Hiyo ni imani yangu, si yako wewe.
That's my own faith, not your faith.
Nafsi yangu ikaamini.
My conscience believed.
Njoo.
Yeah, just come here.
Nafsi yangu iliamini.
My conscience believed.
Nafsi yangu iliamini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
My conscience believed the God of Abraham and Isaac and Jacob.
Mungu wa Isaka na wa Ibrahimu na wa Yakobo.
The God of Isaac and Abraham and Jacob.
Mungu wa baba missionary.
The God of our father, founder, missionary.
Haleluya. Na mama mwanzilishi.
Hallelujah. And our founder, mother.
Nikaamini yeye ni Mungu wa kuokoa
I believe that he's a saving God.
katika Bwana Yesu.
In the Lord Jesus.
Unajua kidonge tangu uzaliwe?
Do you know any drugs since you're born?
Nilikupeleka mahali ukakula mizizi
Did I take you anywhere to get some herbs?
au ukapewa dozi?
Or you're given some dosage or something?
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo ana watoto wawili.
Until today, he has 2 children.
Tangu tumboni mpaka kuzaliwa ndani ya nyumba.
Since he was in the womb until he was born in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa ni Mungu wa kuokoa.
The God of. He is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hiyo ni imani yangu, haiwezi kukuokoa wewe.
Hallelujah. That's my own faith. It can't save you.
Na si kwamba nilikatazwa kwenda ugangani, hata leo sikatazwi.
And it doesn't mean I didn't go to the physician or someone stopped me.
Mimi nafsi yangu ilipewa kuamini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi.
It's my own conscience that believe in the God of Abraham and Isaac and Jacob, the God of our founder father.
Nikamwamini Mungu wa mwanzilishi katika Kristo Bwana wetu.
I believe in him, our God of our founder, in Christ Jesus our Lord.
Nikaamini ikiwa mimi aliniponya magonjwa ya TB kwa sababu ya laana, basi hata wanangu.
I believe he saved me, all the tuberculosis because of curses, then my children.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni wao waamue sasa.
Today it's for them to decide.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafsi yako wewe mwenyewe unaona nini, unaamini nini?
Your own conscience. What do you believe and what do you see?
Hiyo ndio sarafu, sarafu ya kununua wema wa Mungu ni imani.
That's the currency. That's the currency to buy the goodness of God. It's faith.
Kinasema chuo, pasipo imani humpendezi Mungu.
The word says, where there's no faith, you can't please God.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaposoma neno la Mungu, huwa ni Mungu anazungumza na wewe.
When you read the Bible, it's God speaking to you.
Hiyo ni imani yangu, haiwezi kufaa wewe.
That's my faith. It can't benefit you.
Ndio mimi nawaombea Mungu wao mwanzilishi katika Bwana Yesu, kila mmoja nafsi yake iumbike kuamini Mungu.
That's why I'm praying to you in the Lord Jesus. Everyone in their conscience, believe in your heart.
Nafsi yako.
Believe in God.